Leta na inspect. Na inspect. Saa hii sasa tuko kwa kazi. Yeah, sasa saa hii contractor kuja unionyeshe maneno ya engineer, kuja. Kuja uonyeshe mimi engineer.
So guys, hizi si siasa na siongelei kwa sababu ya siasa na wala sipigii kampeni mtu yoyote, lakini sasa chenye sifa kipewe sifa, usio tusisubirie mtu afariki ama tusisubirie mtu atoke kwenye kiti alafu tuje tuanze kusema ya kwamba mtu fulani alikuwa ni bora ama mtu fulani alikuwa yafanya vizuri kuliko mtu mwingine, au sio? So kuna kijana fulani hivi ambaye alichaguliwa ubunge ama alichaguliwa MP, na ni nani huyu? Kuna jamaa fulani ambaye anajiita PK, najua nyinyi watu wengi mnamfahamu kwa sababu amekuwa mpendwa wa watu sana, especially vijana, na hii ni sababu ya kwamba ni mtu ambaye amejionyesha kwamba yeye hana ubaguzi na mtu yote, si mtu ambaye labda ni kilema ama si mtu ambaye maisha yake iko chini. Of course, nimefuatilia some of the videos ambazo sana sana alikuwa akizitoa sana kwa TikTok, na nikaona nije nimuongelelee pia kwa sababu ya deserve, kwa sababu yastahili pia yeye kuongelelewa ama kupewa sifa. Akipewa tunasema ule msemo ambao unasema mpeni maua yake akiwa bado yuko hai. Of course huyu jamaa anafaa kupewa maua yake kwa sasa kwa sababu bado yuko hai, mwenyewe ayaone ama mwenyewe aone zile sifa zake ambazo tunamsifia kule nje. Of course ni mtu ambaye yupendwa na watu na ni mtu ambaye yupenda watu pia, na ni mtu ambaye ni kijana na ameingia kwenye bunge hili la hivi juzi, ambayo ni serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Ruto, usio. Lakini sasa yeye japo yuko kwenye chama pinzani, lakini ameonyesha ukakamavu wa kufanya maendeleo bila kubagua ambaye amempigia kura ama ambaye hajampigia kura. Sasa tunaona ni mtu ambaye apigwa vita kwa sababu gani? Maisha yake ameyaweka very simple, japo kuwa lazima amejihami na vitu kadha kadha na mabouncer, mapolisi, bunduki, labda pistol, lakini sasa ukiangalia ile life yake, vile ambavyo yajigadha na watu, vile ambavyo yashirikiana na watu, vile ambavyo yaingiliana na watu mtaani, vile ambavyo yaongea na kila mtu, speech zake akizitoa, vile ambavyo yachekesha watu, yani unaona vitu vingi sana, lakini lazima tujue ya kwamba binadamu ni binadamu na hakuna binadamu ambaye yakosa kasoro kabisa. Wewe huwezi ukajiita mkamilifu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. So binadamu asifanye kosa moja tukaanza kumkashifu kwa lile kosa ambalo amefanya. Siku hizi najua kuna ile tabia ya kwamba mtu akishafanya kosa moja basi mwachukua labda lile kosa lake ndio kubwa zaidi hata yale ambayo alifanya. Lazima tukumbuke pia kuna mazuri ambayo aliyafanya kabla ile kosa.
Kujituma. Wewe ulipata 421 marks. You are the top student in this constituency. Because ulikuwa unaenda unasema wewe ndio utajengea madhe hao. Unaona? Wewe ndio utafanya madhe akwe proud. And today you made her proud. Saa hii unaenda kusoma, unaenda kuwa medicine, utakuwa daktari. Utafanya mambo ya no, you're going to be a very big person. Na sisi tutakushika mkono. And because you have done proud to your mother. Hmm? Unajua nikikumbuka nikiona hii nyumba yenye nimekaa na nione hii table, naona exactly venye pia mimi nyumba ya mama yangu imekuwa. Eh?
Sawa.
Sidanganyi, si ndio?
Iko sawa.
Exactly. Unaona? Lakini kwa sababu umefanya bidii. Eh? Kabi. Kemba. Unaona hadi mabati. Tutamrekebishia. Tujengee mama yako, tumwekee hata kama itakuwa so that isifike nimefika hapa. Umeleta baraka mpaka nimefika hapa. And then so mama, what do we do? Ili nyumba iendelee kukaa hivi?
Hapana.
Na mtoto wako amekuwa wa kwanza, amefanya nikakuwa proud in the constituency.
Hapana.
Eh?
Umetusaidia.
Si ndio? So I'll provide you with iron sheets. Eh? Sijui kama unaona huko juu, sifurahii kuiona venye iko. Sawa. So I'll make it na wewe tutakusupport pia where possible. Sawa sawa. So.
Of course, yes, I do understand ya kwamba juzi juzi tu hapa alicheza blunder akapiga kofi MCA, lakini je, tushajua kisa ama kitu ambacho kilisababisha mpaka akafanya vile? Of course, lazima tuanze kujiuliza what made him did that, and ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akafikia pale kuchukua hatua mkononi akafanya kitu kama kile. Of course, yes, aliomba msamaha hata baada ya kuwa ashapelekwa polisi nini na nini, alikuja kuomba msamaha na bado pia alikuja akajitetea na akatupa sababu ambayo ilifanya vile. So of course, we do congratulate young leaders ambao wanakuja na those leaders who are young who are in the government at the moment. Kitu ambacho tunaweza kuambia ni kwamba Msiangalie matumbo yenu na msijiangalie nyinyi wenyewe, na msifuatilie mienendo ya wale ambao wako kule juu zenu, kwa sababu once mkifuatilia mienendo ya wale ambao kule juu zenu kabisa, kiukweli hakutakuwa na new generation, kwa sababu tukisema new generation tumaanisha you young guys ambao you are going to government, you young guys ambao mnaenda mnajitia pale, ama nyinyi ambao tumewapigia kura, nyinyi watu wetu wadogo, ama nyinyi ambao ni vijana, mkienda kule mnafahamu na mentality zenu, mwende mka inject new blood kule. Lakini sasa je, ukienda kule alafu ukianza kwa mtu wa kule, ukianza kula pesa kama wale, ukianza kutembea na magari ya tinted tusikuone kama wale, ukianza kuishi Nairobi wakati tunkupigia kura huku chini, wewe waishi Nairobi maisha yako yote hatukuoni. What do you expect us to do next election? Jiulize hiyo swali. So mazee, mheshimiwa, congratulations. I've seen you have replied my comment there. That's why I decided to come here and congratulate you on my video. I'll see you. This is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like, and share the video. See you.
That. So you can see, man, what I'm doing is amazing work. I love doing my best. The ground is full like this. Like this, man. Wacha ile ya jana leo. Ai, mrio.